Katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga majira saa 12:30 jioni tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC unaokwenda kuwakutanisha Wagosi wa Kaya Coastal Union na wananchi Yanga Sports Club. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe amesema ikifika dakika 5 ya mchezo huo basi wananchi popote pale ambapo watakuwepo wasimame waweke ishara ya hivi mkono kuashiria ya kwamba 5, lakini mimi ninavyoona itategemea mambo yatakuwaje kwenye dakika 5 kwa sababu 5 hizo ni nyingi. Mimi ni Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni William Trends na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Na kwenda kuzungumza na Lina Yanga atuambie yeye kwa namna ambavyo ataweka ishara ya mkono huo, lakini pia matarajio yake kwenye mchezo huo dhidi ya Wagosi wa Kaya. Lina, uko vizuri?
Niko poa, I'm so good. Yani cha kwanza ingebidi unipe tabrere.
Tuke hivi.
La.
Mnanigombanisha mimi.
Hamna bwana, kawaida.
Mnaniletea shida.
But yes, I look you. You seem to be young.
Hapana. Acha mambo hayo. Mimi napenda tu soka, ni enjoy, watu mkicheza hivi nafurahia.
Yeah, it's a part of a fair match, so we are enjoying. At Mkwakwani today, it's my home place. I enjoy. When I come at Mkwakwani, I enjoy eating good food because women of Mkwakwani know how to cook more than me.
Chakula gani unajua kupika kukuzidi wewe?
Yani ukifika kuna barabara ya 17 ukienda kuna maharage ya mkaa tayari. Na chapati, ukila chapati yani unaipekua kama karatasi. Niambie da utavikuta. That's why I do.
Unaona navyo da hivyo?
Havipo, never. That's why when people come here in Tanga, they say that wamepotea. They say, Lil, I see now, I see. Yeah.
Kwa nataka kusemaje sasa hapo kuhusu Tanga?
I just want to convince people who they have fiancé. They don't just see every day saying, go at Tanga, my fiancé. They will be blocked. They will being their fiancé. Eh?
Wachumba zao kwamba wakija huko Tanga.
Wazuie, wasije sana.
Sawa Lina, nimeona Ali Kamwe anasema ikifika dakika 5 ya mchezo msimame wananchi popote ambapo mtakuwepo, kwamba mtakuwa katika majukwaa sasa mweke ishara hii.
Yeah.
Sasa tategemea dakika 5 hapo pengine Coastal Union tayari wanaongoza muda huo. Itawezekana?
Mimi nasema tano zitaendelea kwa sababu gani? Coastal Union tumecheza nao nakadiria mechi tatu tumecheza nao wakiwa kwao tumewafunga magoli 3, wakaja tukawafunga magoli 2, wakaja kwetu tukawafunga tena magoli 3. So I can say na most of the goals Mayele amekuwa involved in those goals. What I can say, we are going to score them in high persistence kwa sababu bado tuna kikosi kizuri cha kocha Gamondi sasa Mwargentina wetu za pa pa pa, ukiona map pale imewekwa, you know anything can happen at any minute, at any second. Yeah.
Kama mapo haijaanza kwa maana ya Max Nzengeli mpia, Azizi Stephen Ki, lakini pia huyo tunamzungumzia Pacome Zouzoua. Kama hawajaanza wao mambo yatakuwaje? Maana hiyo ndio mapu inaunda.
Sasa kama hajaanza tuna Clement Mzize, we can see our striker Musonda yuko vizuri kwenye free header ndugu yangu. Kwa hiyo anything can happen even if Zozu does not start, we will put inside there Clement Mzize and Musonda will do the things there. We're gonna be happy sisi wananchi.
Una imani kubwa sana ya kwamba mkono utaendelea hapa katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Wakati huo huo tukiwaangalia na wao Coastal Union wamejipanga kwa sababu kwenye msimamo ninyi mko kileleni. Michezo 8 mmeshinda 7, mmepoteza mchezo mmoja. Alama ni 21. Lakini kwa Coastal Union wako nafasi ya 13. Michezo 8 wameshinda mchezo mmoja, wametoa sare michezo 4, lakini wamepoteza michezo 3 wakiwa na alama 7, tofauti ni 14. Unaona hapo, ninyi mnataka mfanye vizuri na wao pia wanataka kufanya vizuri, wajiweke nafasi nzuri. Kuangalia mchezo wenyewe unakupa taswira gani?
Mimi naweza nikasema me always I say I do respect each team. Yaani kila timu ambayo tunaenda kukutana nayo mimi naendaga kwa heshima. Sema hao tu Simba sikuwaheshimu kwa sababu we were welcoming Manula. Tulikuwa tunampa happy recovery Manula. Akala zake absa, akatulia zake, akaendelea kuugulia maumivu. That's why mimi sikuwaheshimu, ndio maana nikabeti hadi ahadi kubwa sana.
Ulibeti vipi?
Nilijibeti mwenyewe nikasema Simba wakitufunga mimi naolewa. Nilibeti na GB, nilibeti na GB 64 yule wa Simba yule.
Mchumba unaye? Kwamba anakuoa yeye.
Kama kwamba ananioa, sema yeye hajatimiza ahadi yangu ya kunipa 50,000. Mimi I had assured that we are going to get results against Simba. That's why I was hopeful. Kwa hiyo kwa hawa Coastal Union kama unavyofuatilia, tukioga Mkwakwani waga wanatusumbua sumbua sana. Kwa hiyo tunaenda kwa sio timu ya kinyonge, sisi kila timu tunaiheshimu.
Sio timu ya kinyonge yani.
As you see, nanili EF imekuwa ikivunja rekodi zetu. Kwa hiyo tunaenda kwa heshima, tunaenda kwa tahadhari. Kama unavyoona, mimi nilichopenda kwenye safu ya Yanga, sasa hivi hatuongei sana. Hujamsikia, sijamsikia ya uongozi kwa sababu hawaongei sana.
Safu ipi?
Ali kama umeshamsikia anafanya fanya interview za kichokozi hapa kwenye hapana, anazifanya baada ya kumaliza mechi, baada ya kupata matokeo. That's what I appreciate.
Sawa. Kwa namna ambavyo umetizama Yanga lakini pia umewaona Coastal Union, unasema kwamba mchezo unauona kabisa unakwenda kuwa mgumu au mwepesi kwa Coastal Union kuwa nyumbani, lakini kipi ambacho kinakuaminisha mpaka unasema mnakwenda kushinda huu mchezo? Unachokiona kwenye kikosi chenu
Mimi ninachokiona kwa sababu gani, hata leo akiamua sasa, kocha Gamondi sasa ameamua afanye rotation. Sidhani kama anaweza kufanya rotation ambayo itazuru kikosi chetu. Let's say akafanya rotation huku akamweka Kibabage instead of Lomalisa, au pale katikati akamweka Job instead of nanili Mwamnyeto, akamweka na nani, akamwanzisha na Baka. Vile vile mashambulizi yatakuwepo, akamwanzisha let's say Jonas Mkude, akampumzisha Aucho. Ni kitu ni kile kile, they will offer other things which are good. And still mimi nachokubali kwamba Yanga hii huwezi kuifunga ni kwa sababu hii moja, kwa sababu uongozi wa Yanga sasa hivi they have a good management.
kivipi?
Unajua kila taasisi ikiwa na management nzuri kuanzia juu na chapia, sorry,
Naeleweka.
naeleweka, kuanzia juu lazima kitu kiende vizuri, lazima uongozi uende vizuri. Ndio maana uoni purukushani kwa uongozi wa juu kama kina Simba, kama Simba huko nasikia na nini.
Hamna tatizo bana, wewe umesikia wapi?
Nimesikia Engineer Hersi aingie kwenye uongozi, unaona we have something, we gonna reach far away.
Sawa, kwa namna ambavyo umezungumza hapo na mchezo wenyewe, wewe unatamani kwamba kina nani kweli kweli wasikosekane hapa?
Wasikosekane, for sure me I do enjoy the things of Maxi, Pacome Zouzoua. Me I never say that, I never say man of the match, but the last match I said Pacome the man of the match.
Kwa nini?
Amefanya vitu paka bleach dada yangu, kama kale katoto ni kanani kale. Paka bleach jua kucheza mpira. Sio uvae eleni kama Suda.
Kwamba kama Suda
Paka bleach jua kucheza mpira. Vaa eleni jua kucheza mpira. Usiwe kama Onana.
unaona fundi sana, kwani unamuonaje?
Hamna ufundi wowote pale. Huwezi kuniambia mchezaji ametoka huko anavaa eleni, ananyoa viduku. Show us something now.
Si wengi mbona wanafanya hivyo na fresh tu anaishi.
Wanafanya Lomalisa pale nakuona. Nakupa a simple calculation. Lomalisa anavaa eleni, lakini anamwaga maji. Anafanya assist. Yeah.
Na yeye ni ball dancer yule Onana.
Ball dance vya nini?
Yule Somba Onana huyo.
Haya tuonyeshe vitu vya Skudu sasa kama ni ball dance.
Kwamba Skudu wewe ndo unamkubali sana huku kwamba anauwasha moto.
Skudu unajua waga tunamuingizaga dakika za burudani. Ili tupate clip vya YouTube vya kuwasumbulia watu. Achezee mpira vizuri hivyo, atengeneze mashambulizi watu wafunge.
Kwa hiyo Skudu nataka kumuona zile dakika za mwishoni mwishoni kwenye raha tu, yani awapeni raha tu lakini sio aanze.
Nataka yani asianze.
Kwa nini akianza pamaafu?
Asianze kwa sababu la tutakuwa tumezizoea. Inabidi sasa ile wanatusindikiza mwishoni mwishoni tunapata furaha fulani, unatoka unasema ila Skudu bwana. Yaani unakuwa na kitu cha kuongea. Wakimwanzisha mwanzoni atatoka, atafanyiwa substitution, kwa hiyo mwisho mwishoni hivi. Yeah.
Na wakati huo Coast na wao wanasema kwamba ninyi si mnatamba sana, mnawafunga watu 5-5, hapa zile 5 huenda zikageukia nyinyi kwenu.
Never and ever, it can never happen. Kwanza ulinzi wa hapa ni mzuri leo. Nimeona walinzi wa Yanga wamelala hapa. Nimefika muda fulani fulani hivi nikakuta wamelala hapa. Kwa hiyo hakuna maangamizi yaliyoingia ndani ya uwanja. Now for now, my dear, we have a set of midfielders, we have a set of defenders. Yao yao. Ni defender bora Afrika kwa takwimu. Sasa hivi ana assist zake pale juu, yupo kinara, ni kinara wa assist. Akitoa assist mpaka unasema mwanaume ametoa assist. Unasema kweli bao hili limepatikana kwa assist kweli kweli. Yao ya huyo. Nakutajia mchezaji mmoja mmoja, nikianza kumclassify mchezaji mmoja hatutomaliza hapa. Watu wa Mpenja watanichoka. I will start talking, classifying each player until people they will say, hey, let's you and you Mwaya finish.
Wanasema wacha inyeshe tujue wapi ambapo panavuja. Lakini wanasema usinene ukamala, yani usiongee ukamaliza.
Usine. Ukamala kama kiaya fulani hivi.
Usinene ukamala.
Usimalize maneno.
Yeah.
Lolote linaweza kutokea kwenye mpira ujue.
Lolote linaweza kutokea. That's why before you, as you have heard my interview, I just said we are respecting Coastal Union. I have not neglected them. I'm saying that we are going with a high respect. Sijawadharau. Yeah, that's why maana mpira una matokeo mengi. Leo unaweza nikaongea hapa baadaye unaifuatisha. Lina hebu tuambie, shangaa nashindwa cha kujibu.
Nitakuja.
Utakuja kweli. So we are respecting them, but I believe my squad that we are going to win because we have tumepata matokeo consistently. 5 tutoke hapa jamani, tuje tufungwe. What for? Tuliotoka da tuaibike sasa. Haiwezekani.
Sasa utakuwa umekuja na matokeo yako mfukoni, kitu ambacho hakitakiwi kwenye mpira.
Amna. Amna, mimi ndo maana kwenye Simba nilienda na matokeo. Amna. Jeni amna, never.
Wewe kwa Simba ulienda na matokeo yako.
Nilienda na matokeo, that's why I was assured. Mimi mpaka na beti nakuwa na uhakika.
Kwa hiyo ulijua kwamba mnakwenda kumfunga Simba 5 au ulijua mnamfunga?
Mimi nilijua tunamfunga kuanzia 2. Unfortunately God akafungua misaada yake. Unajua ni tangia mwaka 1968. Tumewafunga Simba magoli 5. Kwa hiyo it's almost I can say almost like 40 years or 50. Kwa hiyo tunaweka, wametutesa sana hapa katikati, wametufunga 6, 4, 5, wametufunga hizo. Lakini sasa tumewavunjia record. And if they come, wakija na wachezaji hawa hawa, naona washakuwa na purukushani, washakuwa na vita vita humu. Wanaita hasara. Sijui hasara hizi zinawahusu.
Kila la heri bana.
I'm going to enjoy football.
Anakwenda kuenjoy football. Wacha tuone dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni wageni wa mchezo Yanga Sports Club ama ni wenyeji wa mchezo Coastal Union. Tutashuhudia hapa ndani ya dakika hizo 90. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo na kwa sasa tunazungumza michezo kutokea jijini Tanga ambapo tutashuhudia mtanange huo wa ligi kuu ya NBC. Nikwambie tu ya kwamba tunapewa tafu ya kibabe zaidi na New Turkey Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za maofisini lakini pia majumbani. Wanapatikana karibu kabisa na hospitali ya Masana kule Mbezi Beach. Vijana Real Estate ni kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta, Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies ni wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.